Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend, hapa hapa kituo cha habari, kituo cha matangazo. Taarifa zote tutaendelea kuzipata hapa hapa bila wasiwasi, bila shuruti na bila kulipia chochote, ni bure kabisa. Ila hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote ambazo zinatoka zikufikie wewe kama mfuatiliaji na mwana habari mwenzetu. Taarifa ambayo mpaka sasa hivi ni pana kwamba ina trend kuhusu Jux. Nadhani ni wengi ambao tunafuatilia mitandao ya kijamii, lakini sasa taarifa ambayo mpaka sasa hivi bado ina trend ni pana kwamba Juma Jux kuna vitu ambavyo vinaendelea. Anasemekana kwamba ana ugonjwa kama wa babu, ana ugonjwa kama wa Doto Magari. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote zikufikie wewe kama mfuatiliaji na mfuasi wa Jado Trend. Tutahakikisha kwamba taarifa zote zinakufikia wewe pamoja na ndugu zako. Wewe kama umesubscribe pamoja na kutani all notification, taarifa yani tukitoa tu inakufikia hiyo hiyo dakika na wewe unaipata. Taarifa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea ni kumuhusu msanii wetu Juma Jux, msanii ambaye anafanya vizuri sana, msanii wa Kinigeria, msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa Bongo. Tunajua Juma Jux hivi karibuni alitoka kuoa na yupo na familia yake, anaendelea na maisha yake. Tunadhani sasa hivi mke wake ana mimba. Sasa inakuwaje mpaka imefikia stage watu wakaanza kusema kwamba ana ugonjwa kama wa babu? Taarifa ipo hivi, Juma Jux kuna video moja alipostiwa na mke wake. Maana mke wake alikuwa anajisnap afu Juma Jux akawa anaongea, mimi akawa anasema mimi nafurahia kwa mwili wangu ulivyo sasa hivi kwa sababu nilikuwa nachukia kuwa na mwili mwenye kitambi. Mimi nafurahia muonekano wangu wa sasa hivi kwa sababu sasa hivi ndio mwili ambao nilikuwa nataka niwe nao, kwa sababu Jux amepungua sana na amekonda, yani amekonda kiukweli, amekonda. Nimesemekana kwamba Jux ni mgonjwa, ana maradhi. Sasa maradhi kayapataje? Na tunajua kabisa yeye ana mke, au mke ndo kamfanyia amambukiza au vipi, hatuelewi mpaka muda huu. Lakini tu wewe hakikisha tu kwamba umesubscribe ile na umetani all notification ili sisi tukiwa tunaendelea kujua kwamba huu mgonjwa ameutoa wapi, taarifa zinakufikia na wewe moja kwa moja. Sasa Juma Jux hivi karibuni alikuwa ni mtu ambaye mtu mstaarabu, mtu ambaye hanaga majigambo kama wasanii wengine, mtu ambaye ana maisha yake, mtu ambaye ana pesa zake, mtu ambaye alikuwa anaimba, lakini ndio hivyo sasa hivi tunasikia ana maradhi, ana ugonjwa, ana HIV, ana VVU. Yeah. Sasa Juma Jux tunajua ana mke. Sasa tuna wasiwasi kama yeye anao mke wake, sasa atamwepusha vipi? Hapo ni zaidi shairi kwamba wote wana ugonjwa. Sasa wameupata wapi? Ni yupi ambaye amemwambukiza mwenzie, au ni yupi ambaye amefanya mpaka mwenzie ameathirika? Anadai Doto Magari. Doto Magari amezungumza naye kwa upande wake, amesema kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anatoka naye. Sasa sijui Juma Jux au ni tetesi za watu, lakini ndio hivyo. Doto Magari anasema huyo demu aishaye kupita naye. Sasa tujui ndo amemwambukiza au vipi. Kama unaziona hizo picha ambazo zinapita pita hapo, huo ndo muonekano wa Juma Jux ambao anasema yeye anaufurahia. Je, utafurahiaje mwili wako wakati haukuwa hivyo? Unajua kila mtu wake tunapambania urejeshe mwili wako ulipo. Huwezi ukakonda afu useme kwamba mimi ndo nafurahia muonekano wangu mpya, eti kwamba mimi nataka niwe tajiri, mwili wangu unatakiwa uwe hivi hivi, utawezaje? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, ni issue impossible. Ni pana kwamba tunaweka tu wazi kwamba je, Juma Jux ni mwasilika. Lakini sio kwa ubaya, hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification mpaka taarifa tuzipate kwamba uhakika kwamba je, Juma Jux amefanyaje au imekuwaje mpaka amekuwa hivi. Tutakuwa na wewe na tutaendelea kuwa na wewe.
Hakikisha kwamba kila taarifa inakufikia. Tulikuwa na wewe, tutaendelea kuwa na wewe. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote zikufikie wewe. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe.